Bir oyuncak sanmam.
Okay, basi karibu sehemu ya 53 tanota tu ya Malkia wa Usiku, Night Queen.
O kadar
Sauti ya Mapi DJ ndo ambayo inasikika taratibu ikiwa inakuburudisha mdogo mdogo. Nambari ya kibusiness, nambari yangu ya kibiashara, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636 stroke 0621443440.
imkansız bana aşk.
Unaweza kanitafuta kwa ajili ya huduma zingine mbalimbali za kibusiness zaidi kutoka MVC Magic Voice Crew, chama la wajanja zaidi Tanzania. Karibu tuweze kuburudika katika sehemu ya 53. Hii sauti ya Mapi DJ, Supernatural Voice.
Elleri kelepçe veda değil mi bu?
Teklifini kabul ediyorum.
Okay, basi mwamba, hizi picha zinamuumiza sana.
Emre.
Kwa nini Kartal awe na Selin, mwanamke anayempenda kwelikweli? Licha kwamba Kartal ndo ambaye ameanza kosa alilofanya ni kumficha tu, bora wangemwambia ukweli mapema. Unajua ni bora ukweli ujue mapema kuliko ukichelewa. Mwamba anafikiria za utaratibu mdogo mdogo. Hali ya hewa inaruhusu kwa kweli, inashawishi kwa kilimo cha maharage na shawishi. Mvua kwa mbali na wao wanakata kiu taratibu. Tunarudi kwa mke wa Kartal bila kujua kwamba mumewe akiwa anaburudika, yeye anaandaa kwa ajili ya safari ya kesho. Wanaondoka kesho, wanakwenda Italia kuanza maisha mapya, lakini mwenzake tayari kashaanza maisha mapya na Selin. Nakumbuka siku ile wakati amerudi akiwa analia na akiwa anampa makisi moto moto na tabasamu. Kumbuka kwamba alikuwa amevaa shati hili hapa. Nafurahi mwenyewe bila kujua kwamba saizi usaliti mzito sana unaendelea. Baba na mwana wamesalitiwa. Lakini hapo ni mama mkwe na mkwe wanavunja amri ya sita taratibu, ingawa mwanzoni walikuwa ni baba na mama, babake Osman na mamake Osman, lakini bado Kartal hajajua hilo. Mwamba kwa mbali na utafakari mji wa Istanbul ukiwa umependezeshwa na mataa mbalimbali yanang'ara kwelikweli na kupendezesha jiji la Istanbul kwa mbali. Basi hatimaye tunarudi kwa mwanamama Huma, dada yake na Aziz, mke wake na Hakani, mama yake na Burka, lakini pia ni shangazi yake na Meti pamoja na Esra, shangazi wa kambo wa Kartal. Alikuwa anapokea simu, simu inaita. Saizi ni usiku sana.
Ben sana beni bir...
Na kusikiza, nishakwambia acha kunipigia simu.
Öldürülmüş.
Anapokea simu kutoka kwa mchepuko wake wa zamani. Anasema Fuat amekufa.
Onu senin tuttuğunu
Vipi? Wewe ndio ambaye uliyemtuma, si ndio?
Hemen bir bahane bulup
Sasa tafuta sababu yoyote ile uje hapa haraka sana sasa hivi kabla hujajuta. Da! Huma amepatikana. Huma siku zote kwa Oktay huwa achomoi. Yaani huwa anamwezea kweli kweli.
Sana
Sijui kwa sababu ni mpenzi wake wa zamani.
Anca toparlar.
Vipi, mbona hauendi kulala?
Ay yine mi?
Anasema naangalia, kuna documentary naiangalia kwenye TV hapa.
Yapma Esra. Ne güzel.
Anataka kubadilisha. Yes, usibadilishe, mimi naangalia bwana. Basi sawa. Ilibidi naye angalie.
Gibi büyük hayvanları yıkacak.
Sasa Huma ameambiwa atoke, anatokaje?
Ne oldu Hüma?
Vipi, nini kimetokea?
Bir arkadaşım aradı da.
Ambaye kuna rafiki yangu amenipigia simu ameniambia niende.
Pek iyi değildi.
Kwa hiyo mume wake amegombana naye analia sana.
Yoksa
Rafiki ananiambia mimi simjui, humfahamu. Kwa hiyo acha nikamwangalie.
kız konuş göreyim ben onu.
Ilibidi adanganye hivyo. Amepiga simu akiwa analia sana.
Seni bırak.
Sasa ngoja nikupeleke.
Yok yok.
Haina haja, haina haja, haina haja. Haina haja kunipeleka. Sio mbali sana, nitaenda mwenyewe.
Gel gelir.
Peki tamam.
Tuwe makini sana kwenye ndoa zetu, safari safari hizi, mara rafiki sijui anaumwa anafanyeje, analia. Kumbe aenda kukutana na ex, dear ex.
Etme.
Basi bwana, penzi lilikuwa burudani, penzi lilikuwa mwake mwake. Hatimaye
Sana dokunmayı
wamelala. Selin akiwa katika kifua cha Kartal anaambia, nilikuwa naota, natamani siku zote iwe kama hivi. Nachezea nywele zako, napata harufu nzuri ya mwili wako.
etme.
Nilikuwa naota na dream kila siku.
Geldi o vakit.
Anamwambia huu ndo wakati sahihi nice. Hebu vuta picha hapo, wewe mwanaume ndo Kartal na wewe mwanamke ndio Selin.
Gel.
Hivi ni burudani gani ambayo inakujia akilini mwako? Anaambia yes, nafurahi kwa kweli.
Haya ndo mapenzi bwana, sio mnakuwa kama kuku. Kimaliza kila mtu kamegeukia kwake, fundi rangi anageukia ukutani na kuamua kuhesabu kenchi, anahesabu kenchi zake. Burudani inakuwa kama hivyo. Tafadhali naomba usiniulize chochote kile, just be quiet. Ninachotaka nisikilize mapigo yako ya moyo nikiwa juu ya kifua chako. Kartal,
Gidelim.
tafadhali naomba tuondoke, twende mbali.
Nereye dersin?
Wapi? Twende wapi Selin? Alimwambia mbali na hapa.
Gidelim.
Alimwambia sawa, kuna shida, tutaondoka.
Aziz'le buluşup konuşacağım.
Nitakutana na Azizi na nitamwambia kwamba sitaki kuolewa naye. Lakini vipi kuhusu wewe Esra?
Halledeceğim.
Amesema usijali, nitahendo. Chunga sana na ndoa yako eh. Hivi ndivyo watu ambavyo huwa wanadiscuss wakati huko nyumbani, nasema mume yupo kazini ama mke yupo kazini. Makisi moto moto, penzi limetaradadi, penzi liko mule mule, yani penzi ni fire, hatari, konkile mbaya. Basi majira ya usiku yalikuwa yanazidi kusonga mbele, masaa yakaenda mbali zaidi. Hatimaye Huma aliweza kufika ufukweni, ndo sehemu ambayo huwa anakutana na Oktay, ex wa zamani, babake na Buruk, lakini Buruk hajui kama huyu ni babake. Taratibu alisogea mpaka pale pokuwa Oktay.
Çabuk geldin.
Alimwambia naona umekuja haraka sana eh.
Çok korktun galiba.
Sen nerede?
Naogopa. Amesema niogope nini? Sina jambo la kuogopa mimi. Kwa nini ambacho kimetokea?
Her şeyi konuşacağız.
Amesema wewe ndio uniambie, kwa sababu issue ipo complicated ile mbaya na utaingia katika matatizo, kwa sababu wewe ndio ambaye uliyemtuma mtu huyu afuatilie mambo yako.
Durum biraz çetrefilli. Ve dedi senin.
Saçmalama.
Anaambia acha kuzungumza ujinga wewe. Mimi sijamtuma yeyote yule.
Gerekirse işte bilgim yok.
Anaambia sikiliza, kuna ushahidi upo.
O kadar da...
Upo.
O yüzden dediklerimi yapsan.
Wewe ndio ambaye unahusika. Usijifanye kwamba huna hatia.
Her şeyi açıklarım, kimse bana
Anaambia unaweza kuprove kwamba mimi sina hatia yote.
Sen bilirsin.
Anaambia muda
Yalnız Fuat Kemal.
shauri yako mwenyewe, kwa sababu Kamisa Kamela anajua, Kemal anafahamu kila kitu kwamba wewe ndiye ambaye uliyemtuma akuchunguzie mambo yako. Da, alivyoambiwa hivi akawa ameshikwa.
istiyorsun.
Anaambia kwa unataka nini? Nia yako nini sasa kuniambia yote? Anaambia nakutaka wewe. Jamaa anataka kupasha kiporo bana. Anataka apashe. Hatimaye Selini baada ya kuburudika na Kartal, dai sema penzi bwana, usaliti kweli. Yaani hapo huwezi kuamini kama ametoka kukwicha. Amekuja mkavu kabisa mbele ya mume wake mtarajiwa Aziz, na anamuita kwa mahaba yote Aziz. Lakini anashangaa